Terrorists, criminals, thugs, run and hide, because there will be thousands of cameras and millions of pairs of eyes watching you.
Ni ujumbe ambao kwa mara ya kwanza kiongozi wa taifa Uhuru Kenyatta ameweka wazi na kutangaza wazi wazi lengo la serikali la kupambana na ugaidi. Vilevile ni tangazo lenye ujumbe kwa wasioheshimu mali ya wananchi wenzao kuwa siku zao zimehesabiwa na serikali i macho usiku na mchana kuhakikisha kuwa wananchi wanapata ulinzi wa kutosha. Ni habari ambazo zinawajia Wakenya huku kukiwa na minunguniko iwapo serikali i imara katika vita dhidi ya ugaidi. Baadhi ya mikakati ya serikali kulingana na Rais Uhuru Kenyatta, kamera maalum zimewekwa sehemu mbalimbali ya miji yote mikuu hapa nchini ili kunasa sura za magaidi wote wenye nia potovu mijini. Kando na hayo, mitambo maalum ya kuweka filamu hizi kwenye maabara ya serikali i tayari ili kupambana na wavunjaji sheria. Hata hivyo, ni ujumbe ulioibua hisia mseto kutokana na wakazi wa Nairobi, huku wengi wao wakihofia kuwa shughuli zao za kila siku huenda zikawa chini ya darubini, huku ikizingatiwa jinsi Wakenya wanavyoenzi maisha ya faragha.
Don't these places need security? Doesn't everybody need security? Does it mean you have to be in Nairobi, Machakos, Eldoret, Kisumu?
Kama zitakuwa zina monitor every individual, at least tutakuwa safe. Hata tukiwa tunatembea tutakuwa na uoga.
Kwa maoni yangu inaweza saidia, itatusaidia sisi wengine wenye tunalaumiwa kwa makosa yenye hatujui.
Kando na hayo, kamera hizi pia zitanasa biashara ya ukahaba katika miji mikuu majira ya usiku. Kwa hivyo, wakati wote unapokuwa Nairobi, Mombasa, Kisumu na miji mingine, iwe usiku au mchana, fahamu kuwa sura yako inamulikwa na kamera maalum. Yote 9, 10 ni kuwa
Ulinzi unaanza na mimi. Ulinzi unaanza na wewe.
Mudasia Muhambe, Citizen Nipashe.